Tafuteni Bwana maadamu ya karibu, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni Bwana maadamu yupo. Bali mtu mbaya na ache njia zake mbaya, mtu mbaya aache, mtu mganga mzinzi aache, mchawi aache, mtukanaji aache, aache njia zake mbaya, maana Bwana yuko malangoni, anabisha hodi, anataka mtu ambaye yuko tayari anayesema Bwana.
Likasusa, nikamwambia likasusa, itakuwa kususa. Bwana nakuletea Yesu, unaringaringa Yesu wa nini Bwana? Yesu wa nini? Yesu ya Bwana. Yesu wa nini Bwana? Mimi sikiliza nikwambie, Yesu anabadilisha, atarudisha ujana wako, atazirudisha nguvu zako, hata kama shetani alizila, atazirudisha upya. Ndio dunia ilipo leo. Sasa uzinzi wa nini? Si bora uache, nguvu zenyewe hakuna. Sema anatusema Bwana, anatusema. Acha tu niseme, namalizia leo. Kesho inakuja mashine nyingine. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Sasa nisemeje? Ndio dunia ilipo leo. Yaani mtu anataka azini na mnyama, azini na binadamu, azini na mwanamume kwa mwanamume, azini mwanamke kwa mwanamke. Yaani wewe alafu, yaani wote hao alafu nguvu huna. Bado unang'ang'ania kwa shetani. Bado unamwambia Bwana chomoka huko, shetani anakumaliza. Bwana subiri, subiri nile ujana kwanza, nile ujana, nile ujana, nile ujana. Unakula ujana wapi na wakati power kuishi nini? Kwisha kabisa. Nikamwambia mtu mmoja, wewe unakwenda kwenye zinaa, shetani amekuandalia chai, chai yako safi kabisa. Nikamwambia chai yako iko inachemka, wewe piga tu. Anajisifia, Bwana mimi naenda gesi. Namsikiliza niko pembeni, hajui kama namsikia. Anasema mimi pale gesi nilipo nikifika na chumba changu, wanaingiwaga mimi chumba changu ni hichi hapa cha kwenda kufanya zinaa. Okay sawa. Na nyumbani una mke wako, okay sawa. Nikamwambia wewe twanga tu. Sasa hivi si mbabe, haina shida. Lakini kuna mbabe ambaye anaitwa Mawali.
Ni leo na wakati uliokubalika ni sasa. Kuna watu wamekufa na dhambi zao, wamelala na dhambi zao, wamezikwa na dhambi zao, wamefunikwa mashuka na dhambi zao, hawapo tena. Walitamani kuwepo leo, walitamani kusikia maneno haya, walitamani kusikia injili haya, walitamani kuona wake zao, walitamani kuona watoto zao, walitamani kuona.
Bali ile nuru ya mwana kondoo ndiyo inayoangaza mji ule, inaangaza mbingu yote. Kwa mimi kwenye habari ya wokovu usiletee masiara. Yaani kwenye habari ya wokovu naweza nikakuchapa viboko. Haleluya. Maana sasa unautaniharibia mimi. Mbingu ile nzuri sana ambayo inang'aa. Ndio maana Biblia inasema walevi na wazinzi na wevi hawaingii kule. Maana kule sio kwa mchezo mchezo. Haleluya. Anasema kuna lulu, kuna dhahabu, kuna zamaridi, kuna samawia, madini mazuri mazuri, vitu vya thamani ambavyo hujawahi kuviona, ndio tumeandaliwa sisi. Kwa hiyo akiingia mwizi si ataiba. Yesu akasema wezi wote motoni, wazinzi wote motoni. Maana kule kuna warembo, kule kuna warembo wameng'aa, wameposwa. Sasa nikiingia lizizi nitaita dada mbinguni. Yaani kule hakuna wazinzi, ni watakatifu wa Bwana waliopakwa mafuta kwa ajili ya wokovu, waliokubali kubeba msalaba, waliokubali kutunza utakatifu. Ndio wakatao ikanyaga mbingu, ndio wakatao ingia mbinguni, sio makahaba, sio wazinzi. Kama ni kahaba, ukitaka kuingia mbinguni, piga ukahaba chini, mfuate Yesu. Kama ni mwizi, piga wizi chini, mfuate Yesu. Ndio maana tukajikana wenyewe. Ndio maana shangaa mtu eti anasali alafu anakaa